Kauli ya Ahmed Ally ni kama vile inaogopesha kidogo kwa wanasimba. Watakaotaka kwenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports wanapaswa kuwa na moyo wa kijasiri sana kwenda kushuhudia ule mchezo. Haya matokeo ya mechi mbili nyuma, kurejea baada ya kutoka robo final klabu bingwa barani Afrika, yametengeneza hali ya uoga na wasiwasi kwa wanasimba kiasi cha Ahmed Ally kuzungumza kile alichokizungumza baada ya matokeo ya Singida ya Ihefu dhidi ya Simba Sports.
Unajua Ahmed katoka hii kanda ya pwani eh? Maanake unazungumzia Lindi, unazungumzia Mtwara, hii pwani yote hii pwani. Wanapwani kuna muda mwingine kuna lugha zao wakiongea, jipe muda sana wa kutafakari juu ya hilo.
Hem, tulitafakari kwenye lile alilozungumza.
Alipozungumza mimi nimemuelewa sana. Maana yake unapokuja kwenye mpira uwe na moyo mgumu. Kuna matokeo ambayo wewe unaweza kuyafikiria kuyapata ukayakosa, na kuna matokeo ambayo wewe unafikiria kuyakosa ukayapata. Maana yake uwe na moyo mgumu, kwa maana yake lazima uje kukubaliana na hali halisi ya matokeo yatakayotokea. Kama moyo wako mwepesi, matokeo unahisi kwamba akitokea tofauti unaweza kuwa mtu, maana yake usije.
Kwa wale waliokuwa na kauli kwamba ikitokea mkipasuka Simba Sports kitafahamika pale.
Nimesema maana yake alichosema Ahmed, kama una moyo wako mwepesi usije, maana yake huwezi kuzuia hasira zako. Tena ni somo kubwa kakuchangia kwenye mawazo, ili kuna muda mwingine usije ukakutana na nini, na matatizo kwenye akili yako, ukaacha familia zako. Kama moyo wako mwepesi, timu ikitoka pata matokeo tofauti na unachotarajia, moyo wako mwepesi, basi usifanyeje? Usije. Yuko sahihi.
Mchezo uliopita ulikuwa ni wa kwenu kwa maana ya kwamba mlikuwa nyumbani na mgeni rasmi bila shaka alikuwa ni Enoch Inonga kama nitakuwa sikosei. Mlipasuka kwa bao 5. Hiyo ndo kitu pekee ambacho wanayanga bado wanakiimba mpaka leo. Tuliona mabango namna yalivyotapakaa, kelele zilikuwa nyingi baada ya wao kupata matokeo yao, na ilikuwa ni sehemu ya wao kusherehekea kuondoka na heshima hiyo katika mchezo huo. Mnakwenda kwenye mchezo ambao bado wao wana matumaini ya kufanya kile walichokifanya Novemba 5 ya mwaka 2023 na sasa ni 2024, na Simba haipo katika momentum nzuri kama ambavyo Young Africans ipo kwa hivi sasa.
Huu mchezo tunaupa jina wa safisha jiji toa mabango. Safisha jiji toa mabango.
Kwamba waondoshe ile 5-1
Safisha jiji toa, ndio slogan ya mchezo Simba tulioibeba.
bango. Hiyo umenipa wewe sasa Mikoi Kusugu.
Ndio ibebe hiyo, kawaambia wana Simba. Slogan ya Simba, safisha jiji toa. Tunachokwenda kukifanya, yale mabango waliyoweka wanakwenda kuyatoa. Alkiswasu haq. Hayuko mwanaume kamili anaweza kaingia suna mara mbili, hayupo. Tumejipanga, tuko sawa sawa. Tunakwenda kwenye vita nyingine tofauti kabisa. Hii tofauti, hii vita sio ya kinchi, hii tunakwenda kupigana vita ya kidunia. Kila mwana Simba awe tayari kwa hiyo vita. Kila mwana Simba awe sawa sawa katika hiyo nini? Hiyo vita. Ni vita nyingine tofauti kabisa brother. Unajua kuna kifaa kimoja kinaitwa pima maji. Unajua kile?
Nakifahamu vizuri.
Unaamini kwamba familia ninayoipenda ishazama kwenye maji, na unaamini imekwenda chini, hata hichi kipimo maji hakiwezi kunisaidia. Kinachofuata ni nini? Baba mwenye uchungu wa familia yako unajitosa, unakwenda kufanyaje?
Okoa.
Ndio vita iliyokuwa mbele yetu. Safisha jiji, toa mabango. Inawezekana.
Inawezekana. Kwa wale wanayanga ambao wanaimba na kusema kwamba watapiga pale pale kwenye mshono kwa sababu unaonekana bado ni mbichi na haujapona, ni wanajisumbua kuzungumza hicho wanachokizungumza.
Mdomo nyumba ya maneno.
Haushiwi nyumba ya maneno.
Mdomo, niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hatujafika mahala kukata tamaa juu ya timu yetu. Ni vita ya kidunia hii brother. Kuna muda wanasema mwana hamjui baba na baba hamjui mwana, ndio vita hii tunakwenda kupigana tarehe 20. Na umeona eh? Tajiri kaeka vikao, si ndio?
Vikao vitakuwa na heri au na shari baada ya dabi?
Mimi Mwenyezi Mungu nijalie afya njema nifike tarehe 20 brother. Sio kituko, ni ukweli. Tunampiga mtu sisi tarehe 20 nga difference ya point 3, afu mbele kuna mechi 9, afu ndio utajua wale wanaume wakiwa jambo lao wanaweza. Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu. Katika watu waamini Simba mwaka huu sio bingwa, mimi mwisho mpaka tunaona mwisho, lakini bado mimi naamini tuna uwezo wa kupambania ubingwa inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukishikamana tuna uwezo wa kupambania ubingwa. Difference ya pointi 6 sio nyingi, na 3 tunakwenda kuchukua kwao tarehe 20. Jafet, tunanielewa? Hizi usio na ufunazo. Tunataka tunachukua pop, alafu tunaangalia mbele bado mechi ngapi? Bado mechi 9, sio mechi 10.
Kwenye ndoto unazoziota kuna wanasimba tayari walishaamka na kuona kwamba hicho walichokuwa na kiota kilikuwa ni usingizi tu na hakionekani kama kinaweza kutokea, lakini kwako wewe bado unakiona. Kipi kinakupa nguvu ya kuona linawezekana wakati wao wanaona tayari kwa gepo ambalo wamekuacha abadan aslan?
Unajua hata taratibu za jeshi la polisi, JW Mgambo, kuna kitu kinaitwa nyota. Yule mwenye nyota kubwa, alafu kuna mtu ana nyota 3, 2, 1 anashuka huku mpaka na visi, ndio?
Kuna ngao nyota.
Kwa nini kuna hizi nyota? Maana yake kila mmoja Mungu amemjalia ujasiri wake na uwezo wake wa kufahamu mambo. Uwezo wa kutafakari huwa ulingani. Ule uwezo wa kuamini kitu huwa ulingani. Kwa hiyo mimi na imani yangu na mwingine ana imani yake anachokiamini katika football. Mimi naamini kwenye football chochote kinaweza kufanyaje? Kutokea. Mimi naamini bado ligi ni marathon. Na ndio maana mpaka leo bodi ya ligi haijamtangaza bingwa kwenye nchi, tayari imemtangaza.
Bado.
Kwa nini bodi ya ligi haijamtangaza bingwa? Kwa sababu wanajua bingwa wa nchi bado hajafanyaje? Wanajua bodi ya ligi kwa mujibu wa kanuni zao bingwa anapatikana kwa mambo mawili: baada ya ligi kwisha au kabla ya ligi mmoja akawa na pointi nyingi ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Ipo hiyo timu pointi haziwezi kufikiwa.
Bado.
Na sababu gani mimi Ali Mikoi almaarufu Kisugu kanyuma kusema mimi mwaka huu sio bingwa? Mimi kwangu haitawezekana, mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Baada ya filimbi ya mwisho kupigwa ndio nitaamini mwaka huu Simba sio bingwa.
Familia ya Wisport kwenye kile ambacho Mikoi anakiamini ataendelea kukishikilia hivyo, hata kama ninyi mtamponda na kumkosoa kwenye maoni yake katika kuizungumzia Simba Sports. Twende kwenye dabi yenyewe. Simba unadhani imerekebisha wapi na wapi, na unaona kabisa safari hii lazima Young Africans atapasuka tu, asijidanganye kwa mchezo wa Mashujaa wala Ihefu?
Moja tu ni kwenda kujenga maneno ya ujasiri juu ya wapambanaji wetu.
Psychological.
Tukishaenda kutengeneza ujasiri, tukawajaza maneno kwenye vichwa vyao, tukawaambia kwamba nyinyi ndio mmebeba dhamana ya watu wa Simba, nyinyi ndio mmebeba mioyo ya watu wa Simba, nyinyi mmebeba maisha ya watu wa Simba, na nyinyi mmebeba hasara zote za watu wa Simba. Kwa sababu ni kuambia, endapo Simba bahati mbaya akaenda akapoteza hii mechi, mnakwenda kupoteza uhai wa Watanzania. Ni kuambia kwamba wao wana dhamana, wende wakapambanie maisha ya wana Simba, wende wakapambane wairudishe furaha ya Simba. Moja, kuaminisha kwamba wanaweza, wende wakatekeleze. Inawezekana. Na niwaambie tu wachezaji wa Simba kupitia Sports, tunawaamini sana katika hili na tuna imani nao sana katika hili. Uwezo wa kupambana wanao na uwezo wa kwenda kupambania Simba upo. Wende wakaipambanie Simba, wende wakaokoe uhai wa wana Simba, wende wakapambanie mali za wana Simba, waende wakahakikishe wakapigane kurudisha furaha ya Simba. Wao ndio tumewapa dhamana nini ya Simba. Nikupe kumbukumbu ndogo.
Nipe Mikoi.
12 13 Simba Sports first half ishafungwa goli 3 na Dar es Salaam Young Africans.
Kipindi cha pili.
First half Simba kafa 3.
Watu wakaona imeisha hiyo.
Amesikiza ametupiga 2, Mrisho Khalfan Ngassa.
Katupia moja.
Golini wakati huo nakumbuka almarhum Daira. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, golikipa mmoja mrefu. Sio kama unanielewa vizuri? Tumeshachukua 3 sisi, tunakwenda off time, watu wanalia.
Wanaona kama ngoma imeisha hiyo.
Kocha mkuu wa Simba King Abdul Kibaden Mputa akisaidiwa na King Jamhuri Kihwelo Julio waliongea maneno machache tu. Wakati huo kama kumbukumbu yangu itakaa vizuri, tambaa lile alishika mtu mmoja anaitwa Ramadhani Singano Messi. Unakumbuka vyo hivyo? Mzee King Kibadeni aliwaambia maneno machache kwamba wale watu wote waniolia, nyinyi ndio mmesababisha watu wafanyeje? Walie.
Wale watu wote ambao muda wote wanaweza kufa, nyinyi ndio mnasababisha wale wanaweza kufa. Nendeni mkapambane kuhakikisha wale hawafi, nendeni mkapambane hakikisheni wale hawalii. Nyinyi ndio mnaweza kuondoa hii hali yote iliyotoka wakati wa Simba. Wanaume wamekuja kipindi cha pili, kilichotokea nini?
Tatu tatu.
Ngoma inapigwa ka Mombeke anaichukua anaiweka nje ya 18, anaitungika Albertez anakuta mbuyo. Watu wakajua biashara imekwisha. Inakwenda kona. Ramazani Singano anapiga kona, Gilbert Kazo, unakumbuka yule mwanaume anatia jicho nga. Watu mbili mbili njoo kati. Haijaisha anafanywa faulo, Cholo anapiga fubeki ya kulia, Cholo ile. Cholo anaitumbukiza ndani nga. Joseph Owino Gila anapiga kichwa nga. Inawezekana wachezaji wa Simba. Nyinyi kuwa mabingwa inawezekana. Nendeni mkaipambanie Simba, nendeni mkawapambanie wana Simba akina Shabalala, akina Musa Minasini, mnaweza. Tena mna uwezo mkubwa, nyinyi professional wakubwa. Mshacheza michezo mikubwa na matokeo makubwa mkayapata katika hayo. Nyinyi klabu ya tano kwa bora katika bara la Afrika, nendeni mkaonyesha ubora wenu, mnaweza. Kila Clatous Chota Chama, mnaweza. Kibu Dennis, mnaweza. Na bahati mbaya, bahati nzuri ile mechi, kwa bahati mbaya kilichookoa Kibu aliumia mapema, si ndio? Lakini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu wiki mechi Mungu atamlinda Kibu mwanzo mwisho. Na nimwambie Kibu Dennis, mimi nimeota anatia goli tatu mguuni mwake, mbili kwa mguu wa kulia, moja kwa mguu wa kushoto.
Wao pia wanakuambia Pacome atakuwa fiti, Yao Kouassi ataula, na Yanga hii wanakuambia ni ile Yanga ya moto kwelikweli. Aliyo benchi akiingia anakupa zaidi ya aliyetoka ndani.
Kama waliweza kwenye Al Ahly ile ya Pitso Mosimane ile, unaikumbuka ile? Inakwenda kwa klabu ya tatu bora ya dunia, sio Afrika brother, klabu ya tatu ya dunia. Mechi ya mwisho wanatoka kucheza na Bayern Munich, unakumbuka hiyo? Wametoka kucheza Brazil, wanapendeza hawajakufa.
Kwa Mkapa hapo.
Sasa mchezaji gani kipindi kile niambie wa Al Ahly ambaye hivi sasa anaweza kuvaa na huyu mpaka rangi huyu ina, ambazo siku hizi ndugu zetu Kariakoo wanafurahi kila siku biashara wanafanya kwa sababu wanakwenda kununua ina mara kwa mara shule yao kupaka ina tu. Wanashindwa nini? Akina Chamaloni, mnashinda, mna uwezo mkubwa.
Kumbe linawezekana hili.
Inawezekana brother.
Sasa mbona kuna wanasimba wanazungumza kwamba mnaenda kupigwa?
Unajua
Wanasimba wenyewe wanazungumza kuwa mnapigwa.
nikupe story moja ndogo sana. Samahani nitakutoa katika mfumo kidogo afu tutarejea.
Ondoa shaka, ondoa shaka.
Nabii Musa alipeleka malalamiko kwa Mungu wakati Firauni amemzingira hivi. Musa anamwambia Mungu, mimi nateketea leo nakwisha. Mungu anamwambia kwa sababu Musa mimi ndio nilokutuma, Firauni hawezi kufanya chochote. Chukua fimbo, piga bahari. Musa anachukua fimbo anapiga bahari, bahari ilifanyaje?
Igawanyika.
Musa akafanyaje? Maisha akafanyaje? Yakaendelea, si ndio? Firauni akafanyaje? Akaangamia. Tena kwa maneno ya Mungu akasema nitakuweka uwe kumbukumbu kizazi cha baadaye kije kukuona. Na ndio maana leo watu wanaenda kumwangalia utalii wapi? Misri. Kwa hiyo chini ya jua inawezekana. Kuna muda unaweza ukakata tamaa. Si sehemu ambayo wewe kukata tamaa. Musa alikata tamaa kuona namna ambavyo jeshi ya Firauni lilivyomzingira. Lakini kwa jitihada na maombi ya Mwenyezi Mungu, Mungu akamwambia mimi nakupitisha. Jumamosi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunapita.
Niko hii Kisugu. Hataki kuamini mpaka yatokee. Akimfika akimkalia kooni, sijui siku anayatapikia wapi, labda nyumbani kwake na familia yake. Tuna
Mwenye akili timamu hutakiwi katika dunia kuishi kwa kukata nini?
tamaa.
Tamaa. Mimi naamini chini ya jua chochote kinachowezekana. Kikubwa tubaki tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia katika maombi yetu Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wetu wawe na afya njema. Nimezungumza hapo awali, nimejua wana uwezo mkubwa wa kupambana. Kikubwa sisi wanashabiki wa Simba, sisi wanachama wa Simba, tukaamua kujitolea na kwenda kuwasapoti wachezaji wetu. Tukaenda kutengeneza network ya kweli kuelekea kwenye hii mechi. Tukasimama kwenye umoja, kwenye kushirikiana juu ya hii mechi. Naamini inawezekana. Niwaombe tu wana Simba, kama alivyosema msemaji, wale wenye
Mioyo migumu.
mioyo migumu tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wale wenye mioyo miepesi wabaki nyumbani wasubiri kufurahi. Lakini pia niwaambie tu, busara iongoze. Hii Simba ni Simba yetu.
Hakuna shabiki wa kweli anobadilisha timu. Ukimwondoa ndugu yangu Bugatti, na Bugatti mpaka leo bado Simba, ila kikazi ndio yuko Yanga. Kwa hivyo vyote kitakavyotokea, Simba itakayoharibu, hajaribu Simba Kisugu. Simba itakuwa imefanyaje? Imeharibu. Kisugu atakwenda kutaniwa na Yanga Mbagala alikokaa. Si ndio? Masatu atakwenda kutaniwa na Yanga Temeke alikokaa. Kwa hiyo maana yake leo wewe unapokaa kwenye mtandao tutaona mnakwenda Simba inafungwa, hafungwi mtu. Ninafungwa Simba Sports. Tutalia wote, tutacheka wote.